Naam, karibu kwenye Parwanja ya Wash Wash. Baada ya dakika 5 hivi hatukuamini macho yetu. Baada ya kukabidhiwa noti ya 1000 bandia ambayo ni vigumu kuitofautisha na ile halali.
Politicians.
Baada ya udadisi, udekuzi na upekuzi, tuliweza kutueleza ni nani mwenye hii biashara. Na basi mwenye biashara hakuwa ni mwingine ila alikuwa ni Papa Fredi almaarufu Ngamwaya.
No, Fred, where are you going?
Niko naenda katika Dubai.
Dubai!
Justement peuple, kuko pesa ngaingia katika account Dubai.
Moja kwa moja tuliandamana na polisi ambapo tulimpata Fred akiwa tayari kuondoka kuelekea Dubai.
Akapata pesa yako. Ile pesa yako katika Maana katika club maana polisi ndiko katika role ya polisi katika kufuata kila mtu katika maisha yake.
Oi, guy, 10 million. Motu agima. Motu agima.
Tuligundua ya kwamba kazi hii ameifanya kwa miaka nyingi na kuwa tajiri zaidi kwa kuwalaghai wananchi. Lakini leo yake ya 40 iliweza kufika. Moja kwa moja alitiwa mbaroni, kwani hii haikuwa ni yake ya kwanza. Amefanya wash wash 1, wash wash 2, 3. Sasa hivi alikuwa akifanya wash wash 4. Alipofikishwa mahakamani, alipata watu ambao walikuwa wamewalaghai, walikuwa wamemsubiri kwa hamu na gamu na hamaki.
No, Your Honor, money laundering is not merely a financial crime. This is an offense that but also emotional damage caused by Papa Fred and his counterparts.
Sikuamini macho yangu lipo waona watu hawa wote wa maelfu ya watu walikuwa wamelagaiwa na Papa Fredi. Ungana nami Jicho Kavu nikueleze maamuzi ya mahakama. Nikiripotia Parwanja ya Wash Wash 4, ni mimi wako Jicho Kavu.